G Records.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu.
Wewe ni Mungu muweza wa yote, mwenye nguvu hajashindwa na chochote. Nikikuita kila siku Mungu wangu naitika, shida zangu zote Mungu amezishika.
Mungu wangu naitika, shida zangu zote Mungu amezishika,
Maishani usikate tamaa, nalopitia Mungu analijua. Jipe moyo na ujikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Mungu analijua. Jipe moyo tena ujikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
Mwenye nguvu hajashindwa na chochote, nikikuita kila siku Mungu wangu naitika.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni wewe Baba, kimbilio langu ni wewe.
Tumeongea na kijana na amesema wewe ndio mama yake, ndio maana tukakuita, sababu wewe ndio unamjua zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So labda pengine uanze kwa majina, uelezee watu unaitwa nani na hapa ni wapi tuko.
Mhm. Mhm. Mimi naitwa Esther Chebet Yebei. Nyumbani ni hapa ni Nandi County lakini nyumbani ni Kabiemit location.
Okay.
Mm.
Oho. So ilikuwa kuwaje? Kwa sababu tulikutana na kijana kwa barabara na tukaona, tukamwangalia akatuongelesha, na sisi tukataka kumsikiza, na wakati alituambia mambo yake tukamuuliza nyumbani ni wapi, akatuambia atatuleta.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio hivyo tuliweza kuandamana na yeye tukafika mpaka hapa.
Mhm.
So uende labda kwa kifupi tu utaweza kutuelezea ni nini kilifanyika mpaka afike kwa hii hali ambayo yuko ndani.
Mm. Hii kijana alianza kuumia umia hivyo tu na amegonjeka kutoka 2014 mpaka saa hii sasa hiyo mguu inaendelea kuoza, hakuna matibabu.
Okay.
Vile wanaenda kuoshea hapo dispensary, hata hakuna dawa, wanabadilisha tu bandage. Siku ingine bandage hakuna, tunaenda kwa private hapo center. Tukienda referral anarudishwa, tunaenda kimbilio huko Chebaiwa, anaenda kuoshaosha, bado hii kidonda naoza tu.
We.
Mpaka siku ile wanasema hii kidonda inaonekana amefika mahali mbaya.
We.
Sasa hata kuna daktari mwingine alisema sijui hii kidonda watafanya namna gani, wanaweza toa nyama ndio watibu, sababu ameoza. Sasa tumekaa hivi maisha mbaya. Mzee hapa aliwacha sisi hivyo, akausha shamba yote na chief anaweka hiyo shamba sahihi. Na hii mzee yangu alikuwa amefungwa jela miaka 40. Mi nahangaika na hii watoto tu. Akakuja akapiga kijana ngine yenye aliaga, ndio chief anaweka sahihi shamba. Sasa mzee vile aliua ndugu yake, ndio sasa mahangaiko ni hii. 2016 hii mzee akaletwa nyumbani ati anawachiliwa kutoka Naivasha, alikuwa Kamiti Naivasha, Kisumu, saa hii aliletwa Eldoret ati alikuwa mgonjwa. Sasa akakuja probation. Ndio anakuja sasa kuvuruga sisi kabisa.
Akapomoa manyumba, akaua ile kijana, ananifunja mguu, anawachia mimi kijana yenye ameosa namna hiyo.
Sasa akavunja, akaua kijana mwenye amezaa.
Aliua ndugu ya huyu. Alisema huyo ni Mluya. Bila alitoka nilikuwa na mimba ya hii kijana hii. Sasa hii watoto yenye nilizaa, yeye alifungwa miaka 40. Kurudi sasa naingilia sisi namna
Kwa hiyo miaka 40 alimaliza na akarudi.
Kamiti.
Sasa kurudi tena akarudi na giraji tena akaua tena.
Alipiga hiyo kijana yenye nafuata huyu. Sababu yeye alikuwa nakatasha shamba. Tulikuwa tunaishi Lame pande hiyo. Chief ya Kabiemit akaweka sahihi, akauza hiyo shamba. Akapiga sisi, akapomoa manyumba, akachoma kila kitu. Hata sufuria aliwekea kitu ngine. 2016 pila alikuja nyumbani. Nikawacha watoto nyumbani. Akakuja kuleta hii kijana shamba ngine hapo chini. Mali ilikuwa chemchemi. Hata mahali tulizika hiyo kijana ni chemchemi huko marehemu. Sasa watu tatu alikanyaga hiyo kijana, akakanyaga fiko, wapi? Sasa mtu akagonjeka ndani. Akakufa ati anaua Leminde. Mluya. Kwenda kustaki huyu, hata hakuna mwenye anachukua hata nini sheria ati hiyo kijana alikufa tu, njaa aliua yeye. Na alikanyaga fiko mpaka fiko naosa.
Uwe. Na sasa baada ya kupiga kijana akaua, na alikuwa ametoka seli, kwa hiyo miaka yote 40 ameishi ndani, hatua gani ilichukuliwa tena?
Hakuna. Tukiweka bitiri konjeka. Pesa, askari nakula pesa, huko kotini nakula pesa, hata alichukua mwakili ingine. Hata shamba alienda kuwekewa sahihi kwa mwakili yenye iko hapa Eldoret. Wanaenda kutoa tu pesa, anakawia polisi, anakawia nani, na alifungwa probation kwa ile ya ndugu yake. Lakini huyu kijana mwenye alipiga hajashikwa hata siku moja. Hatucheketi kuongea. Tukienda kotini nikafanya hii kesi ya pointi 2 hapa. Ati apatwa ataniongeza shamba mpaka saa hii hajanipea.
Hajakupatia shamba. Sasa wewe kukuja hapa penye unaishi hapa ulikuja namna gani?
Nilikuja hii shamba tukienda kuuza mali tulikuwa tumenunua huko Chemchemi. Sasa yeye bado anakimbia huko, analeta hiyo pesa, anachukua yenye imebaki. Badala tujenge. Ati sauri yenyu. Na alisema anataka kuniua. Na hakuna mwenye alishikwa wakati aliumiza kijana, kijana aliaga, hakuna mwenye amekamata yeye. Ako tu kunitesa hivyo.
Na kwa saizi wapi anaishi?
Anaishi hapa chini.
Bado ana area, aishi tu area hii.
Anaishi chini pande ile.
Amejenga huko.
Amejenga huko. Alienda kununua yake huko akajenga, akanunua ng'ombe.
Na akaoa.
Sasa yeye alioa mama bibi ya mtu. Sasa yeye anakula vizuri na sisi tunahangaika. Ati hii mtu iko kifungo cha probation.
We.
Tukaenda Kapsabet tunachallenjiwa. Tunakuja Kabiyet division tunachallenjiwa. Sub county. Hii church ana challenge sisi kabisa. Hata TC na challenge, hata TO ya hapa na challenge, hata assistant chief na challenge. Anapeana pesa kwa hiyo watu, akamaliza shamba. Hii nilienda kufanya kesi mwaka ngapi? Mwaka 6. Ndio tukapata hii.
We.
Na anawacha mtu yenye ameosa namna hii ananiwachia. Hakuna chakula.
Kwa hivyo hii nyumba nani alikuwa anajenga hii tukumekaa hapa ndani nani?
Mimi nilikuja kujenga. Nilienda kununua hizi mabati. Ndugu yangu akanipea hiyo. Nikajenga hiyo kwanza.
Ukajenga hii yenye iko pale sasa.
Sasa mahali nilikuwa nimeomba nikawacha yeye aishi alala hapo. Ndio nikahamia hii. Hata nje naonekana tu. Alichukua matresi zangu akachoma kila kitu. Akachoma vitu ya marehemu.
We.
Ati marehemu ni umbwa, ni Turkana.
We.
Hata saa hii anasema anataka kunimaliza. Usiku mimi nafunga tu nyumba na kufanya namna hii. Kwa barabara namna hii watu namwambia mimi tembea mapema. Hata nikiwa senda pale.
Anataka kuleta shida.
Aliwekea ndugu yangu sumu kwa hapo senda. Ndugu yangu aliaka.
Wa.
Watu walimwambia yeye atafunga wewe. Bila aliua ndugu yangu ndio hakuna mwenye nashika huyo mtu mpaka saa. Na alifungwa maisha, ingekuwa pato iko ndani. Hii pesa ya shamba tu Ati alikuwa mgonjwa sijui nini nini nini.
Ndio
Na kumbe alikuja kuuza hii shamba apeane huko ndio awachiliwe. Kwa hii kiketi ya Kenyatta hii.
Sasa kijana wewe ndio unaishi na yeye?
Naishi na ni mtu hata akifungua hiyo mguu pengine hata tutu iko ndani. Kijana aliosa kitambo.
Yaani mguu ikaleta shida. So shida imekuwa kwake kijana ni matibabu mzuri hakuna.
Hakuna chakula, hakuna mali ya kuishi,
Hiyo ndio imefanya hakuna chakula. So ni wewe ndio, na wewe unafanya kazi gani wakati unakaa na yeye?
hakuna. Kuna kazi. Naenda tu kwa watu yetu. Tunaleta hii chakula.
Alafu. Okay. So mimi tulikutana naye kwa barabara na mi naweza sema hivi, kwanza nikupee moyo nikuambie Mungu anaweza. Na hakuna kitu Mungu hawezi kufanya. Siku zote ukitegemea Mungu, Mungu anabadilishanga. Kwa hali yote inaonekana ngumu, ukiita Mungu yote anakupigania.
Ndio.
Na mi naweza sema hivi, tumekuja na hiyo kichache tumekuletea, lakini tunajua tu Mungu bado atafungua njia. Juu inaanza tu hivyo polepole, lakini unajua kwamba yenye Mungu amepanga ni Mungu anajua, kwa sababu hatukujua tunaweza kutana na mtu kama wewe.
Ndio. Si ndio, ona sasa.
Juu unaona tumekutana na yeye pale akatuongelesha na tukasema ni vizuri tukuje tujue ni wapi mnaishi, na tumepata ni hapa mnakaa. So mi naweza kusema kwamba tunaomba Mungu atusaidie, na sisi tutajaribu venye tutaweza, tuone vile tutafanya kijana afanye nini, apate matibabu.
Ndio. Apone.
Na vile vile tena Mungu akijalia tutaona vile tutaweza fanya kama hii ni nyumba imalizike, aweze kukaa ndani. Maana tena atakikaa kwa nyumba imejengwa lakini bado mguu inauma, hataona uzuri wa nyumba.
Hataona uzuri sababu anasikia uchungu.
Uchungu. So vitu zote hizi zina maana. Pia amesema anaanguka. So unapata tena akiwa na shida ya mguu na anaanguka, bado ni shida. So mi naomba Mungu atatusaidia, na wewe pia ujiweke kwa maombi, uamini Mungu anaweza.
Ndio.
So sisi tunajua Mungu atatusaidia, na wale ambao watataka kuhusika na kusaidia hapa tunajua Mungu atasaidia. Na kenye mimi nataka cha kwanza kabisa tujue vile ataenda hospitali.
Ndio.
Kwanza mguu iangaliwe, watete suluhisho ya huu mguu. So akishatibiwa apone, alafu sasa tujue mambo ya nyumba itakuwa namna gani. So mimi nimeshukuru. Na jina ulisema umeitwa nani?
Esther Chebet Yebei.
Esther.
Hiyo Yebei sasa ni ya huyo mzee.
Oh, ya mzee sasa. Okay, nafikiria mmeona na mmesikia huyu ni mama na ameweza kutuelezea vile kuna shida ambazo anapitia. Amezungumzia mambo tulikuwa tunafikiria tu hata ni mambo ya kijana miguu, lakini amezungumzia historia ambayo mmesikia, ambayo sitataja ndani sana kwa sababu tulikuwa tunazungumza mambo ya kijana, lakini vile mnavyoona ameongea yake, na si tunajua Mungu anaweza, Mungu atamsaidia na Mungu atamuinua. Na kile ambacho nataka tuombe ni Mungu asaidie, tuone njia tutaweza kusaidia huyu ndugu aweze kuenda hospitali. Amesema kwamba huu mguu ni kama kuoza unaoza. Vile tumefuatilia tumepata kwamba ni shida ya matibabu ambayo ndiyo amekosa kupata matibabu mzuri. Anapoenda kule dispensary wanafanya tu kuosha mguu, wanabadilisha bandage, wanaweka ingine na haina matibabu. Kwa hivyo kwa njia ingine mguu inaoza. Na ni vizuri kwamba Mungu akisaidia tuone kama tunaweza mfikisha hospitali ili tukaweze kuokoa maisha yake. Nashukuru kufika mahali hapo, tutakuwa tunaendelea kuwajulisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Mbarikiwe sana.
Ndio, asante.
T Records.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu.
Wewe ni Mungu muweza wa yote, mwenye nguvu hajashindwa na chochote. Nikikuita kila siku Mungu wangu naitika,
Mungu wangu naitika, shida zangu zote Mungu amezishika,
Maishani usikate tamaa, nalopitia Mungu analijua. Jipe moyo na ujikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Mungu analijua. Jipe moyo tena ujikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
Mwenye nguvu hajashindwa na chochote, nikikuita kila siku Mungu wangu naitika.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu.
Baba, kimbilio langu ni wewe.